Bila shaka basi umewadia wakati wa Vijimambo tunapoelekea kumalizia malizia awamu hii, mpendwa msikilizaji, na kidogo tu nipate kujuza, kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara ambayo wengi wetu labda tunayo na si tabia njema, na huenda usijue ni tabia chwara. Tabia hii ni ipi? Kuna mtu ambaye kazi yake tu, labda ako kwenye ploti mnaishi naye pamoja, ama pale kazini, ama hata kwa familia, labda ni mtu ambaye mlizaliwa naye, lakini nia yake ni kutaka tu kufanya maisha ya wale wengine ambao wako kwenye familia ama kwenye ploti ama pale kazini kuwa ngumu. Yani anahakikisha kwamba ni kuchuna, akikosea huyu anatoka kwa huyu, anakosea huyu, yani anafanya tu life yako inakuwa ngumu kabisa, mpaka kama ni kwa ploti unatamani ufike tu usiku ukilala. Kisa na maana yeye ndiye anahakikisha anachukua maganda ya ndizi anatupa karibu na mlango yako, yani anachafua tu, alafu ndiye anaenda anaambia caretaker, unajua angalia yule vile anachafua ploti yetu, na ni yeye ndiye amekuwekea. Anafika mahali anafanya tu vitu alafu anakushtaki, yeye ndiye anafanya alafu anakushtaki, anakutafuta maneno. Watu wa aina hiyo, sijui ni roho ya uchawi iko ndani yake ama hiyo ni tabia mbaya. Wafika mahali unahakikisha uko tu pale, mtu ameajiri mjakazi wake, wewe uko pale huondoki, kula ambako unafanya kazi, lakini una make sure umefanya mjakazi wake aende. Yani unaharibu, tunamwambia oh, huyu mwajiri wako ni mbaya, kwa hivi na hivi. Mjakazi anakaa kidogo, anakanyaga, anaishia. Kumbe kazi yako ni kuharibia tu. Unaenda pale kanisani, wewe ni memba kanisani, haja yako tu washirika wanakuja, wewe uhami kanisa, lakini ukikuja unamsalimia unamwambia hata sisi tuko njiani tunaondoka hii kanisa, hii kanisa si nzuri. Kwa hivyo kazi yako ni kufukuza washirika tu, hii kanisa si nzuri, na mwenyewe bado uko pale. Wote wanaenda, wakikuja wageni, ushaijiuliza kwa nini kanisani kuna wageni wanakuja kila Jumapili, lakini unapata kanisa haligrow sana kwa sababu kuna watu mahasidi viwembe kama hao. Kisa na maana anakaa tu pale, anamwambia mtu, umekuja umejiunga nasi eh? Oh, hata sisi tuko njiani tunaenda na wewe ndio unakuja. Mungu akusaidie. Yaani kazi yake ni kuwafukuza tu ndio ufaidike na hiyo. Ni tabia chwara. Uende tu ufanye mtu afutwe kazi, ufanye mtu akatae kazi. Ukimwambia hii kazi yetu huku kwetu hakukaliki. Okay, ndio tabia yako. Haya, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo chunga sana, siku moja utakuja kuvuna. Swali nauliza, na hiyo tabia yako mbaya utavuna nini? Haya, VMM hapa, ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo utasema tabia chwara, achana nayo, la sivyo utakuja kuvuna in due time.